Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wake wa 3 mpaka mstari wake wa 7. Nitaomba tutasimama tusome neno la Mungu. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikara ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, hivyo hivyo na sisi. Amen. Tuinamishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu umetujalia tena katika mchana wa leo. Ni ule wakati mzuri ambao tunataka kwenda kulijifunza neno lako Baba. Tunaomba uwe pamoja nasi tusaidie. Tayari tumesoma hili neno, ni hapa kwenye tutakwenda kutoa mafundisho yetu ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, mwalimu mzuri, aendelee kulifundisha kanisa. Nimekuwa hapa kama mtumishi wako Baba, naomba unisaidie, unitumie kama vile chombo na wewe upate kusema kwa watoto wako. Ninashukuru Baba kwa maana utafanya hivyo. Kwa uweza wa jina la Yesu ninaomba, amen. Tunaweza kukaa chini sasa. Mungu awabariki sana. Siku ya Jumapili ambayo imepita tulijifunza sehemu ya pili ya hukumu ya mataifa wakati wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa ulimwenguni kwa mara ya pili. Na katika mafundisho hayo tulipata ulizo, kwa sababu tulisema ya kwamba Yesu wakati ule atakapokuja baada ya kufanya zile hukumu ambazo tumejifunza, wale ambao walimwamini wataingia sasa katika ufalme wa miaka 1000 ambako hapatakuwa na shida. Na ulizo ambao tulipata ambalo tutakwenda kuzungumzia leo, ulizo lilikuwa ni hili. Mzee wetu ameuliza hivi ya kwamba kwa nini shetani anaendelea kuwasumbua watu wa Mungu na wakati Mungu iko na mamlaka ya kuweza kumwangamiza? Mungu hamkatazi au Mungu hamnyamazishi. Na hiyo ndio sababu kwa malengo ya kujibu ile ulizo tutaenda kujifunza leo juu ya ushindi wa Wakristo dhidi ya adui. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kusema ushindi wa Wakristo dhidi ya adui. Ushindi wa Wakristo dhidi ya adui. Au tuseme tena ushindi wa Mkristo dhidi ya adui. Hiki kitabu cha Wakorinto kimeandikwa na Paulo, Paulo mtume wa Yesu Kristo, na aliandika akiwa katika mji wa Makedonia. Aliandika hiki kitabu mwaka wa 55 baada ya Yesu Kristo kupanda kwenda mbinguni. Na lengo kubwa la kuandika hiki kitabu ilikuwa ni kuonesha ni aina gani ya vita ambavyo Wakristo wanakuwa navyo. Na pia Paulo ameonesha katika hiki kitabu ni namna gani Mkristo, mtu wa Mungu, anaweza kupambana vita hivyo na ni silaha gani ambazo anaweza kuchukua. Sote kama Wakristo, kama mzee wetu ameuliza lile ulizo, ni kwa sababu anajua maisha yetu ya kila siku ni maisha ya vita. Tunasumbuliwa sana na shetani mpaka inafika kiasi ambapo Wakristo tunakata matumaini. Tunaposema vita, tunaona silaha, kwa maana vita haiwezi kutumiwa, vita haiwezi kupambanwa, au mtu hawezi kupambana vita bila kuwa na silaha. Na panakuwa silaha za aina mbalimbali, kama vile panakuwa vita pia ya aina mbalimbali.
Panakuwa vita vya kimwili na panakuwa pia vita vya kiroho. Kwa hivyo ni mzuri Mkristo aweze kujua ni vita vya aina gani ambavyo yuko unapambana. Je, unapambana vita vya kimwili au unapambana vita vya kiroho? Na vita yote ile inakuwa na aina ya silaha ambayo unatakiwa kutumia. Vita ya kiroho inakuwa na aina ya silaha ambayo unatakiwa kutumia, na vita vya kimwili inakuwa na silaha ambayo unaweza kutumia. Na kila silaha inakuwa na maana, inakuwa na kazi kwa aina yake ya vita. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu Biblia inatuambia sisi Wakristo ya kwamba vita ambayo tuko nayo hatuna vita ya kimwili. Vita ya kimwili iko kwa watu wa ulimwengu. Unaweza kuuliza swali sasa, wakati yenyewe mwili wangu naumia, au wakati ambapo mtu anakuja anataka kunipiga kisu, hiyo ni vita gani? Ni vita ya kiroho mpaka pale. Amen. Mpaka pale ni vita ya kiroho. Kwa hivyo unatakiwa kutumia silaha za kiroho ili kuweza kushinda ile hali ambayo imekuja mbele yako. Ingawaje tuko katika mwili, ingawaje tunatembea katika mwili, ingawaje vita ambavyo vinakuja kwetu tunaweza hata kuviona kwa macho yetu, kwa sababu kuna vita vingine ambavyo tunaona kwa macho na vingine ambavyo hatuoni kwa macho. Lakini vita hivyo vyote ni vita vya kiroho kwa Mkristo. Mtu asije kwako na maneno alafu na wewe pia rudisha maneno mengine, yani mko unapambana naye kimaneno. Hiyo ni vita ya kimwili uko unapigana. Yaani mtu asije kwako na njia yote ile ya kimwili kisha na wewe upigane hiyo vita kimwili. Ukifanya vile utashindwa. Mungu amempatia Mkristo njia ya mzuri ya kushinda vita ya aina yote ile ambayo itamkuja, au ni vita ya kiroho au ni vita ya kimwili, au ni vita anavyoona kwa macho yake au vita asivyoviona kwa macho. Mungu ametupatia njia nzuri ya kushinda hivyo vita, kwa sababu lazima Mkristo apate kuwa mshindi. Wakati swali limekuja, kwa nini shetani anaendelea kusumbua watu wa Mungu na wakati Mungu ana uwezo wa kumwangamiza? Tulifunuliwa na Roho Mtakatifu ya kwamba Mungu ameshaleta ushindi ndani ya Mkristo. Kwa hivyo haiko mzuri Mkristo kuendelea kujisikia kwamba ataendelea kusumbuliwa na shetani au iko chini ya mamlaka ya shetani, wakati Mungu ameshaleta dawa. Mungu ameleta silaha ambazo Mkristo anaweza kutumia ili kuweza kushinda vita ambavyo iko napigana. Silaha ambazo tutapigana, silaha ambazo utapigana nazo katika vita yako ambayo unapigana, sio silaha za kimwili, lakini ni silaha ambazo ni za uwezo katika Mungu, kusema ni za nguvu katika Mungu. Position ya Mkristo ndani ya Mungu, hali ya Mkristo kuwa ndani ya Mungu, hiyo ni nguvu ya kushinda vita ambavyo tunapigana. Mkristo ambaye hasimami mzuri ndani ya Mungu hawezi kuwa na nguvu ya kupigana hiyo vita, kwa sababu hakuna nafasi nyingine kwenye Mkristo anatoa nguvu isipokuwa ndani ya Mungu. Unaweza kuwa ndani ya Mungu lakini hausimami mzuri ndani ya Mungu. Mtu wa aina hiyo anapopata vita anavipiganisha kimwili, anachukua silaha za kimwili na kuanza kupigana ngumi na kuuana na mambo mengine, lakini hiyo sio ndio mpango wa Mungu. Ingawaje vita vinaweza kuja vya aina gani, lakini nguvu ambayo Mkristo yuko nayo katika Mungu inamfanya kuweza kushinda vile vita. Hizo nguvu zinaangusha kila ngome. Ngome hapa ile etat major, misingi pale kwenye imesimamia ya hiyo vita. Kila vita lazima iwe na msingi. Sawa sawa na vita ambayo iko inapiganiwa kwa kimwili iko na misingi. Vita ya kimwili iko na misingi mbalimbali. Kuna wale ambao wanapigana vita ya kimwili nakutana ni politiki. Wengine wanapigana vita kwa sababu ya ukabila. Wengine wanapigana vita kwa sababu ya aina mbalimbali. Kwa hivyo kila vita lazima ikuwe na msingi kwenye inatokea. Na vita ya kiroho nayo iko na msingi. Na misingi ya vita ya kiroho ni shetani, ngome za shetani. Ushindi ambao Mkristo yuko nao haiko tu ya kushinda ile vita kwa kufukuza shetani, lakini ni kuangusha pia ngome yake. Ni kusema ni kuangusha sababu zile zenyewe zimetuma vita ile inakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So pale kwenye ile vita inasimamia ile nguzo, Mkristo nguvu ambazo iko nazo ndani ya Mungu zinabomowaka ile misingi yote ya ile nguvu ya ile vita. Nasikia kama ni ushindi wa ajabu ambao hauko tu wa kufukuza shetani, lakini ni wa kubomoa pia, kuharibu ngome zake zote ambazo anakuwa nazo. Lakini kumbuka ya kwamba hizi nguvu uko nazo ndani ya Mungu. Vita yote ni mbaya, hata iwe vita ya kimwili, hata iwe vita ya kiroho. Kwa maana malengo ya vita yote ile ni kuua, kuharibu na kuiba.
Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 mstari wa 10 aseme mwizi anakuja kwa malengo matatu: kuiba, kuua na kuharibu. Lakini yeye amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo hapashi kusikia mambo yote yale yenye haimpatii nguvu wala haimsaidii kujisikia kwamba ameimarika vizuri ndani ya Mungu. Kama ni mafundisho, kama ni nyimbo, kama ni hali yote ile, labda sinema au kitu yote ile yenye haitakupatia matumaini, haitakupatia kuwa na nguvu ndani ya Mungu, hapana kuiangalia. Uko unajiharibisha wewe mwenyewe. Kwa maana apatili ya kuangalia ile kitu yenyewe haikupatii matumaini, lakini kuna kutia boga, utaanza kuwa na woga. Sasa utaanza kuwa na woga, akili zako na moyo wako utaanza kuyumbayumba, shetani atakukabatia pale. Ndio maana kazi ambayo tuko nayo ni kuwasaidia kusafisha akili zenu, kukuambia kwamba wewe ni Mkristo, jinsi Biblia inasema, uko mwana wa Mungu. Kuna promise au kuna ahadi ambazo Mungu anaahidia watu wake. Sasa shetani akitaka kukuangusha atakusikilizisha mambo mabaya. Bamekuroga, kuna mtu anakutafuta atake kukuua. Sasa anakufunulia hivyo vitu, kwa sababu unakuwa katika hali ya mwili, utaanza kuogopa, utaanza kukimbia, na kukimbia pale kusema unapoteza position yako. Kazi kubwa ya kwanza ambayo kanisa iko nayo ni kusaidia Mkristo kubomoa mawazo kwanza mabaya ambayo iko ndani yake. Na Mkristo naye anatakiwa kujilinda usiende kusikia vitu vya mubaya. Usiende kusikiliza mafundisho mabaya ambayo yatatuma hautakuwa na imani ndani ya Mungu, ambayo yatatuma unaweza pigana vita kimwili, ambayo yatatuma unaweza kuona watu wote kama ni maadui zako, ambayo yatatuma unaweza kuona kila mtu anapokuwa mzee maana ni mchawi, kila mtu akiwa na licho la mkuu maana yake halalaki usiku, kila mtu sijui akikuwa deforme huyu mtu ni angalia anafanana hata shetani. Ushamwona shetani? Hauonaga shetani, lakini unaweza kuona mtu jinsi yake iko, labda amegonjwaka, hali yake, sura yake imekuwa deforme, unaweza kusema huyu anafanana na shetani. Juu ya nini? Bali kupakize mo mawazo mabaya, bali kamata akili zako mateka. Kila mtu anatembeaga usiku, huyu mtu ni mchawi. Yaani kila mtu yote ule. Tunaangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na silaha ambazo tunazitumia, Biblia inasema ya kwamba tunazitoa katika Mungu. Nikusema hapa Paulo iko na defend, iko naonesha kazi ambayo alikuwa anafanya ya kuhubiri injili ya kweli. Tunajua kwamba tunaweza tu kuharibu ngome ya shetani na kutoa mawazo mabaya ndani ya mtu kwa njia ya injili ya kweli. Injili ya Kristo ambayo inaleta matumaini. Hiyo tu ndio injili ambayo inaweza kusaidia mtu kujisikia kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Injili ambayo inakupatia matumaini ya kwamba Kristo yuko mkono wa kuume kule mbinguni, yuko na kuombea wewe. Injili ambayo inakuambia kwamba Kristo ni avoka wako, ni advocate, ni mtetezi wako ambaye anakutetea. Ni kweli shetani anajaribu kusimama na kusumbua watu wa Mungu, ni kweli. Analeta magonjwa, analeta madhaifu, analeta vita, analeta chuki, analeta ukosefu, analeta hali mbalimbali katika maisha ya watu wa Mungu, ni kweli. Lakini pamoja na yote tunatakiwa kuwa na mawazo ya Mungu. Tunatakiwa kuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu ya kwamba ingawaje niko hivi, kwa sababu niko Mkristo, mpaka hapa ningana tumaini ya kwamba haya nayo yatapita. Kwa sababu kila safari na kila njia lazima iwe na mwisho. Kwa wale ambao wanakuwa na matumaini ndani ya Mungu wanajua hivi, ni kusema hawapotezi matumaini, hawasubutu kuwaza ya kwamba Mungu amewaachilia. Amen. Kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 verse ya 10 mpaka 18. 6:10-18 inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hivyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni silaha. Ingawaje vita inakuwepo, hiyo ni kweli. Kila mtu hapo katika vita na vita ya kila mtu hapo iko tofauti. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu pamoja na hayo yote Mungu ametupatia silaha. Ni silaha za kiroho ambazo Mungu amempatia kila mtu. Kwa hivyo hizi silaha ni silaha za nguvu ya Mungu. Na hizi silaha tumesema ya kwamba tunazipata ndani ya Mungu. Nguvu ya Mkristo ya kupambana, ya kushinda vita dhidi ya maadui ni silaha ambazo unapata ndani ya Mungu. Ndio pale tumesema ya kwamba wakati Mkristo hata kuwa amesimama vizuri ndani ya Mungu, hawezi kuwa na nguvu ya kushinda vita. Sasa kwa Mkristo inabidi kukamata hizi silaha na kuzitumikisha katika maisha. Sasa shida sio Mungu. Shida ni wewe Mkristo ambaye ulikataa kutumia zile silaha. Amen. Juu ukizichukua na kuzitumikisha zitashinda. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za mwovu shetani. Sasa kama wewe hautwai silaha, hapo ndipo piko shida. Utasumbuka, utahangaika, utaanguka, utashindwa. Shida kubwa ya Wakristo leo hawataki kujua ni silaha gani ambazo Mungu amewapatia kupiganisha hiyo vita. Na ndio maana mara mingi tunasumbuka, tunahangaika, tunaanguka, mara mingi tunatoka katika mapenzi ya Mungu. Kwa nini hatutaki kutumia silaha za Mungu? Hizi silaha tunaziona hapa katika vesi kuanzia vesi ya 11. Aseme vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Hizi silaha si silaha za kumuua shetani. Attention ba Kristo. Nataka mnifuate hapa mzuri. Tunatakiwa kurudia kwa Biblia. Sawa? Msingi wetu ni Biblia, msingi wetu ni kuamini Biblia. Msingi wetu ni kuapply, kutumikisha Biblia katika maisha, kwa sababu ndio neno la Mungu, ndio upanga wa Roho ambao tuko nao. Kwa hivyo tusievante, tusifatefate tu wengine wanafanyaga. Sie tuwe watu tunyoroshe vitu. Hizi silaha haziko za kumuua shetani, haziko za kumwangamiza shetani, haziko za kumfunga shetani. Hakuna silaha yenye uko nayo ya kumuua shetani. Hakuna silaha yenye uko nayo ya kumfunga shetani minyororo. Lakini silaha za kiroho ambazo tuko nazo ni za kumpinga shetani. Bwana asifiwe. Amen. Kupinga shetani, kujua kupinga shetani, kwa sababu tulisema ya kwamba anakamataga mawazo yako, anakamataga akili za mtu. Sasa Mungu amekupatia silaha za kupinga hiyo hila, kupinga hiyo mawazo ya shetani ambayo iko ndani yako. Siku moja kwa wale ambao wanakuwa hapa kwa maombi, nilikuwa nasema tulikuwa tunafanya hapa kipindi ya kufukuza shetani, si ndio vile? Mimi nilisema hivi, sasa uko nafukuza shetani, sawa, c'est bien, mais unajua kama ni kumpinga. Lakini sasa utampingia wapi? Iko wapi? Shida ambayo tuko nayo ni kwa sababu tunajua kama shetani iko pembeni. Tunajua kama shetani kusema iko pembeni, ndio tuko tunamfukuza, tutazungura, toka shetani, toka shetani, toka, toka, tunakutupa nje, uende kule nje, toka, tunakufukuza, unaenda kule nje. Sasa tuko tunafanya vile ni vita ya kimwili tuko tunafanya na hatutaweza. Vita yetu ni vita ya kiroho. Shetani anakamataga mtu mateka, anaikaa ndani ya mtu. Sasa kama nitafukuza shetani, nitamfukuza shetani ndani yangu. Vile nitafukuza shetani ndani yangu. Na ananikamata kwa njia gani? Kwa mawazo, anakamata akili zangu mateka. Ananituma kwenda kuiba, ananituma kwenda kulewa, ananituma kwenda kufanya hivi, ananituma kufanya vitu vingi sana. Ni akili ambayo anatumia, nikisema ametumia akili zangu kwa kutaka kuniharibu. Sasa silaha zenye niko nazo hapa ni za kupinga kila hila, kila nia ya shetani, kusema ile mawazo mabaya ambayo analeta ndani yangu napinga ili naikataa. Amen. Donc Mkristo akiwa na hii hali ya kujua hiki kitu, shetani hawezi kumwangusha. Juu kila mawazo mubaya yenda kukuia utaipinga, utajua ni shetani na unakemea ule shetani. Ndani ya nani? Ndani ya mwenzako yuko pembeni yako? Ndani yako wewe peke. Shetani anakusumbua kutokea ndani yako wewe mwenyewe. Katika kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 13 inasema hivi ya kwamba mtu akijaribiwa, mtu ajaribiwapo asiseme sasa nimejaribiwa na Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kujaribiwa na uovu. Wala Mungu mwenyewe hawezi kumjaribu mtu, lakini kila mmoja anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe na anadanganya. Shida ya kushindwa kupambana na shetani ni wewe peke, haiko Mungu.
Wewe mwenyewe ndo probleme juu ya maanguko yako. Wewe mwenyewe ndo shida ya kushindwa kwako. Mungu amekupatia silaha ambazo unatakiwa kutumia, na hizo silaha ni za kupinga hila za shetani ndani yako. Na unapoanza kutumia hizo silaha utashinda. Juu leo anapokuambia uende uibe, unasema sitaiba kwa jina la Yesu sitaiba. Unakataa kwenda kuiba. Kesho uende uibe, sitaiba kwa jina la Yesu sitaiba. Kesho uende kuiba, sitaiba kwa, ukifanya vile mara tatu, mara nne, mara tano utaacha. Shida ni juu unaweza kuwa na yo, kale kitu. Kale kitu ile firimbi ya mama miko na rangi ya mzuri kama mama. Kama unaanza kutumia vile kama ingekuwa yangu, kama ingekuwa yangu, Unaweza kuiwaza, unaweza kuwaza, unaweza kufanyia kazi, unaifanyia kazi, mwisho unaweza kuitafuta, mwisho unakwenda unaiba. Unaanguka. Kwa sababu leo umeanguka, umeiba ile filimbi. Kesho utaiba saa ya baba yetu pale, ndugu yetu pale Elia. Inakuwa kitu ya pili ile. Kitu ya tatu saa kama ikibakia utaiba utapeleka. Kitu ya nne, kuna telefoni tu, mtu anaangusha telefoni kidogo pale, unaikogota, unatia mfuko, unazimisha kimya na unaendelea vile. Me saa mawazo ya kuiba inakuwa unaipinga, inakuwa unapinga, inakuwa unapinga, inakuwa unapinga, vitaisha. Shetani tena hata kuzoea, anajua huyu mtu simuwezaji. Kama shetani kuna tuzoea ni kwa sababu anakuwa anatutante, si watufunia hapa juu ya majaribu. Anatupima, anatuweza. Kesho anakupima tena na kuweza, tena nakubasa na kuvaa, unakuwa vile. Leo utaanza bwizi, kesho utakuwa kubuzinifu. Buzinifu kesho itakuwa buuaji. Buuaji kesho itakuwa vingine, kusema unakuwa shamba la shetani. Juu ya nini? Haukupinga. Na kwa nini haukupinga? Ulijua ya kwamba anakuyaga huko namuangalia, anakuyaga pembeni ya ndio anakuyaga. Hapana, iko ndani yako. Anakutumikisha wewe mwenyewe kwa kuharibu wewe mwenyewe. Ndio pale kupinga ile ni mzuri. Biblia pia inatupatia silaha zote zile ambazo unatakiwa kukamata kusudi uweze kupinga. Hauna imani, hauna haki, hauna neno la Mungu, hauna, utaanguka. Jambo likubwa ni shetani anajua ya kwamba akikuachia ujue neno la Mungu utajua hizi siri atakuangusha. Ndio pale unakutana kitu kenye Wakristo leo wanaanza chukia ni neno la Mungu. Ndio kitu ya kwanza. Amen. Ukileta neno lenyewe linafanana la Mungu lakini si la Mungu watafurahi. Ukileta neno la Mungu la kweli watachukia. Eske watu hawasikii? Biko wanasikia. Lakini hawakui, hawapendi. Na wengine mtu anaparveni kutoka mkweli, anaacha kweli anaenda kwa mapotofu. Anaacha kweli, anajua hii ni kweli. Hapa panafundishwa neno la Mungu, hakuna kingine. Anaacha ile anaenda. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 7 mpaka 11 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda. 11 tunatafuta. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana asifiwe sana. Shetani ametupwa hapa chini duniani. Na wakati shetani alipotupwa hapa duniani, Yohana alisikia sauti inasema ya kwamba ole kwa dunia, kwa sababu yule mshitaka shetani ametupwa kule kwao. Yule ambaye anakuwa na kazi ya kushitaki watu wa Mungu mbele za Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba silaha ambayo tuko nayo ya kumshinda shetani huyo mshtaki wetu ni damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Pokea neno la Kristo, ule ushuhuda wa Kristo ambao unakuwa ndani yako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikufa kwa ajili yako, alikupa uzima wa milele. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe si tena wa shetani. Amekuwa kontra kati yako wewe na Mungu. Mbinu au malie zote, kamba za shetani zimevunjwa kabisa, wewe unakuwa mtu wa Mungu. Hiyo temwanyaje ya kazi ya msalaba na kupatia kuwa na ushindi. Na sasa simama uende ushuhudie wengine habari. Kristo alishinda shetani na pia ametupatia Wakristo ushindi wa kuweza pia kushinda. Kwa hivyo ushindi ambao Kristo ameupata Pia ni wa kwetu. Habari njema ni hii ya kwamba kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo tunahakikishiwa ushindi. Ushindi tuko nao katika mikono yetu. Ndio pale Mkristo hapaswi kujisikia kwamba iko chini ya masumbufu ya shetani. Na kama itakuwa vile atajua ya kwamba bado haya nayo yatapita, yataisha. Mkristo anapaswa kuwa mtu mwenyewe anaamini ushindi ambao ameupata katika neno la Mungu. Warumi sura yake ya 8 35 hadi 37. Romains chapitre 8 verset 35 mpaka 37. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja nasi? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayewaombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Kurasa inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. 38 inasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Mungu ametupatia kila kitu, ni sisi kuamini, ni sisi kusimamia ule ushindi, ni sisi kukamata ushindi katika mikono yetu na kuproklame, kudeklare, kuukiri. Kwa hiyo wakati unajua kwamba wala mauti wala njaa wala shida wala wafalme wala upanga na mingine mambo yote ambayo tumeyasoma hapa hayataweza kutenga na upendo wa Kristo. Kwa hivyo unakuwa na ushindi, tumekuwa zaidi ya washindaji. Kweli shetani anatujaribu, kweli shetani anasumbua watu wa Mungu, lakini acha niwaambie hivi ya kwamba kila safari lazima iweze kuwa na mwisho. Amen. Kila historia lazima iweze kuwa na mwisho. Kila habari ambayo utaanza kueleza saa hizi utamaliza tu. Hata kama wewe mtu unapenda sana kusema, habari yako utaimaliza tu. Hakuna mwanaweza kueleza habari tangu asubuhi mpaka huko, utamaliza tu, itaisha. Kila jaribu lazima liweze kuwa na mwisho. Kila vita inakuwaka na mwisho. Kwa hivyo matumaini ya ushindi ya Mkristo ni haya ya kwamba mambo mazuri yako yanakuja kule mbele.
Amen.
Wow. Amen. Kwa hivyo dawa yetu kubwa ni kumtumainia Kristo. Na jambo lingine ile tulisema kuvaa zile silaha za kiroho. Amen.
Amen.
Kuvaa silaha za kiroho kusudi tuweze kuweza kupinga kila nia ya shetani. Kama haujui kupinga shetani, atakusumbua na atakuharibu. Najua tuko tunapitia mambo mengi, nataka tuombe Mungu. Omba Mungu akusaidie, akupatie nguvu ya kupinga shetani. Hapana kumpiga please. Amen. Hapana kupiga juu hautaweza, havitawezekana. Ya kumpiga hivyo haviwezekani. Kinawezekana ni kupinga mawazo yake, kupinga benye nakuambia ufanye. Ukikuwa na ile siri utaweza. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwa hapa leo ili kuweza kuleta jibu kupitia maandiko matakatifu ya ili ulizo, kwa nini shetani anawasumbua watu wako, na wakati Baba wewe una mamlaka ya kuweza kumwangamiza. Lakini Mungu, Biblia imetuonyesha wazi ya kwamba ni kweli shetani anasumbua watu, lakini pia umetupatia ushindi, na ushindi huo tunaupata ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Umetupatia silaha za kuweza kuzitumia ili kuweza kupinga mawazo yake ili asiendelee kusumbua watu wako Baba. Najua hili ni jambo ngumu ambalo tunapungukiwa nalo. Hivi tumesimama tuko mbele zako Baba, tunaomba utusaidie, utupatie nguvu. Shetani asiendelee kuonesha ya kwamba anatuweza, lakini kila wakati tuendelee kukiri ushindi huo ambao tumeupata ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kila wakati Baba utupatie nguvu ya kupinga nia na hila za shetani. Anapotuambia tufanye mambo ili kumtie, tupinge, tukatae, tuseme hatutafanya vile, tumkatalie Baba.
Kwa maana hata Biblia inasema ya kwamba tukimpinga shetani na yeye atatukimbia, atatuacha. Baba, utusaidie, saidia watu wako ambao wamekuwa hapa, sote kwa pamoja, saidia kanisa tuweze kusimama imara katika neno, tuweze kujua kweli. Tunashukuru Mungu sababu hili neno utakwenda kulibariki. Ni kupitia jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Amen. Ninashukuru sana na ninaomba Mungu aweze kuwabariki. Asante sana.